Mara baada ya Young Africans kutolewa nje kwenye mashindano ya CAF ya klabu bingwa barani Afrika, mashabiki wa Yanga usiwaongelee wala usiwasogelee, kwani bado hawaamini ni kipi kilichowazuia wao kutinga katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa mara baada ya kulazimishwa suluhu na MC Alger kutokea kule nchini Algeria. Lakini kocha timu hiyo Sead Ramovic ametuliza upepo huku akija na dira mpya na mwelekeo mpya. Yanga ililazimishwa suluhu na MC Alger katika mchezo wake wa mwisho wa kundi A katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika uliofanyika tarehe 17 mwezi wa kwanza 2025, ikafanya wafikishe pointi 8 kama ilivyokuwa msimu uliopita waliofuzu, lakini wapinzani wao walionufaika kwa kufikisha pointi 9 na kuungana na Al Hilal ya Sudan inaongoza kundi hilo. Kutokana na matokeo hayo, tangu juzi usiku mashabiki na wapenzi wa Young Africans wamekuwa wakilalamika, lakini kocha wa timu hiyo Bwana Ramovic ameutuliza kwa kuwaeleza kuwa soka ndivyo lilivyo, lakini bado wana nafasi ya kujipanga upya kutimiza malengo yao walionayo kwa msimu huu ili warudi tena kimataifa. Ramovic aliongeza kuwa kwa kusema kuwa Young Africans katika mechi 11 tangu alipotua na kumpokea Miguel Gamondi aliyefurumushwa mara baada ya kupoteza michezo miwili ya ligi kuu soka Tanzania bara mbele ya Azam FC na Tabora United. Alisema hawana namna zaidi ya kukubaliana na uhalisia wa safari ya kimataifa kuwa imeishia hapo msimu huu, na sasa wanarudi kuangalia mashindano mengine ya ndani yanavyoendelea weekend hii. Ramovic amesema kuwa wanakwenda kujipanga sawasawa kurudi na nguvu kwenye mashindano ya ndani ili kutetea mataji ya ligi kuu soka Tanzania bara na lile la Azam na lile la upande wa Azam kwa upande wa shirikisho, ili waendelee kusaka tiketi ya michuano ya kimataifa kwa msimu ujao, hivyo kumtaka kila mwanayanga kutulia na kuendelea kuiunga mkono timu hiyo. Yanga itacheza mchezo wake wa kipolo kwa michuano ya kombe la shirikisho dhidi ya Copco FC ya Mwanza wikendi hii kabla ya kucheza kipolo chake kingine raundi ya 16 ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Kagera Sugar. Nikinukuu kile ambacho kocha wa Young Africans amekisema Bwana Ramovic, hatuna namna ya kukubaliana na hali, ukweli ni kuwa tumeishia hapa katika ligi ya mabingwa, yapo ambayo tumejifunza kwa upande wa kwetu, lakini kwa sasa tunakwenda kuelekeza akili yetu na nguvu pamoja na mshikamano wetu kwenye michuano mingine ya ligi ya ndani na kombe la shirikisho la TFF, alisema Ramovic, na kuongeza kuwa anafahamu namna mashabiki wa Young Africans wameumizwa na matokeo hayo, hali ambayo imemkumba yeye pia kama kocha, wachezaji, hata viongozi wa timu hiyo, lakini bado ana nafasi kubwa ya kwenda na kusimama na kusimamia malengo yao ya msimu. Kocha huyo aliongeza kwa kusema anachoondoka nacho kwenye mashindano hayo ya ligi mabingwa barani Afrika ni kwamba wanatakiwa kuandaa timu yao vizuri kwa msimu ujao kwa mashindano makubwa kwa ajili ya kucheza soka la kishindani duniani kote, tofauti na ushindani wanaopata kwenye mechi za ligi ya ndani. Nikinukuu kile ambacho amesema, ukiona haya mashindano ya ligi ya mabingwa utaona kama namna tunatakiwa kuongeza ubora wetu zaidi, kwani kuna tofauti kubwa kati ya ushindani wa ligi ya ndani na mechi ya ligi ya mabingwa, alisema kocha huyo raia wa Ujerumani. Aliongeza kwa kusema kuwa tutakwenda kujipanga zaidi kwa kutengeneza timu bora ya ushindani, ili ni eneo langu najua nitapambana nalo ili msimu ujao turudi tukiwa hali ya tofauti na ubora katika kikosi chetu. Chini ya Ramovic katika ligi ya mabingwa, Young Africans imevuna pointi 8 kupitia mechi 6 za makundi, ikifunga mabao 5 na wenyewe wakifungwa mabao 6. Lakini kwa upande wa ligi kuu, Young Africans chini ya Ramovic imecheza mechi 5 na kuvuna pointi 15, kwani imeshinda michezo yote na kufunga jumla ya mabao 10 na wenyewe wakiruhusu mabao 2 tu. Yanga ilianza mechi za makundi kwa kupoteza 2-0 mfululizo mbele ya Al Hilal Omdurman na baadaye MC Alger, kisha kutoka sare na TP Mazembe ya DR Congo iliyokuja kufufua matumaini kwa Mkapa kwa kushinda 3-1, kisha kwenda kuichapa Al Hilal kwake na kumaliza kwa suluhu na MC Alger. Katika ligi chini ya Ramovic, Yanga ilianza kwa ushindi wa bao 2-0 ugenini mbele ya Namungo, kisha kuichapa Mashujaa mabao 3-2 na baadaye kushinda 4-0 dhidi ya Tanzania Prison, zote ikiwa nyumbani kwa kufuatia Dodoma Jiji ikishinda bao 4 pia na kumaliza na Fountain Gate iliyojishindia jumla mabao 5. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na comment kwa taarifa nyingine nyingi za kimichezo. Asante.